Mambo ya food ya shule inasaidia wazazi nyingi, inasaidia watoto, inawasaidia watoto yatima, wale hawajiwezi. Kuna wale wanakula kwao nyumbani na kuna wale hawajiwezi, matajiri watakula nyumbani. Je, hii watoto wetu wa maskini wataenda wapi? Ningeomba serikali kuu, ninawaomba please, isikatwe, tusaidiwe na sisi. Kama mimi mama community ninaongea, ni watoto wengi wakikosa hiyo chakula, watoto wengi wataumia na hawana makao. Kuna wale watajiri wanajiweza, lakini hawa maskini hawajiwezi. Ningeomba watoto wapatiwe hiyo chakula. Serikali kuu ninawaambia wasaidie, ningefurahia wasaidie. Yangu ni hayo. May the Lord.
Ma kweli hapo itakuwa ni shida kubwa hasa kwa wazazi. Kumbuka hii jamii ya Bulapesa ambayo haijiwezi, unapata wamama wengi ni wa kibarua, unapata leo hiko leo hakuna, unapata ni ile hand to mouth. Sasa utapata wataathirika sana. Tunaomba tu serikali kuu na ya gavana ambaye muangalieni, hao ni mayatima, ni maskini ambayo haijiwezi, ile kipato ambao wanapata kweli, hiyo lunch, hiyo feeding program ilikuwa inasaidia, hiyo uji ambayo inapatia nguvu na motisha pia ya kusoma. Itakuwa ni aibu sana hata mbele ya Mungu kuondoa ile uji ile ambayo ni sustainability yao hiyo chakula. Ama kweli inafaa viongozi mfikirie hiyo sana. Unapata hata hakuna kazi, mama aende afanye barua, aokote kuni, akuje auze. Unapata hata ile lishe ya tumbo inakuwa ni ngumu. Sasa hiyo school feeding program tafadhali tunaomba irudi, juu wengi sana wataathirika. Unapata anaamuka nakumbuka ile kusoma kwake inatakana nini? Chakula, ili afanye nini? Aweze kupata ile nguvu na motisha ya kuendelea na masomo yake.